Bwana awe nanyi. Siku ya leo Mwenyezi akubariki na kujalie kwa ajili ya shule yetu. Yale ambayo umeyafanyia watoto wetu Mwenyezi Mungu ni baraka zako. Wewe ndio umetuwezesha, wewe ndio umetupatia nguvu na kufanya kazi zote hizi. Pekee tunakuomba na tunakabidhi shule hii mikononi mwako. Tunaomba Mwenyezi Mungu bariki jengo hili na mahali hapa, na pia tunawakabidhi wale walimu wetu, watoto wetu wote kuchangia Mungu nao ili waweze kuwajibika kuwasaidia watoto wetu kuwapa elimu bora. Pia tunakuomba wajalie watoto wote watakaotumia jengo hili, kutumia yaani shule hii, wapate elimu malezi. Na pia tunakuomba malaika za mbinguni wakae kila sehemu ya mahali hapa, wawalinde na waongoze ili waweze kuendelea kukutukuza wewe katika maisha yao. Tunaomba hayo kwa Kristo Bwana wetu. Baba yetu Salamu Maria, Salamu Maria, Salamu Maria, Atukuzwe Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.
Mwanzo na sasa na siku zote na milele.
Bwana awe nanyi. Awabariki kulinda Mungu Mwenyezi, Baba na Yesu Kristo.
Tumsifu Yesu Kristo. Basi tunamshukuru Baba Paroko kutuongozea sala ya uzinduzi wa shule yetu. Kama mlivyosikia, shule yetu inaitwa Virgin Mary Consolata Nursery School. Tunaizindua, lakini kuna baadhi ya kazi hazijakamilika, lakini kwa sababu kesho watoto lazima waanze, yameshakuwa mazuri, hamna shida yoyote. Kwa hiyo tunawaomba wapendwa waumini, wazazi, tuwalete watoto wetu waweze kupata elimu katika shule hii. Lakini tunapozindua shule hii tunamshukuru sana ndugu yetu Ngugo ambaye ameweza kusimamia ukarabati wote. Mzee Ngugo, wala unyoshe, amesimamia kwa kujitolea.
Kuanzia mwanzo mpaka mwisho, na bado anasimamia kazi zilizobakia. Lakini tunamshukuru Mungu pia kwa mama yetu Mama Msuya kwa kukubali kuacha kazi alikokuwa anafanya na kuja kuwa mwalimu mkuu wa kwanza wa shule yetu. Mama Msuya, kwa hiyo yeye ndio atakuwa mwalimu wetu mkuu wa kwanza hapa. Baada ya kusema hayo, basi nishukuru kama tendaji yote, baba paroko, paroko msaidizi, makatekista kwa sapoti yote ya hali na mali mpaka kazi kufikia hapa. Tunashukuru waumini wote kwa sala zenu kufikia hatua hii. Shule ni ya kwetu. Hii shule ni ya kwetu. Tuweze kujivunia hiyo shule. So, wote tuwe walezi na wasimamizi wa hiyo shule. Kama kutakuwa na chochote ambacho unaona ni kizuri kwa kuboresha shule yetu, mnakaribishwa. Kama kuna chochote unaona sio kizuri, itaharibu taswira ya shule, unakaribishwa. Yaani usikae pembeni useme mimi ningekuwa na uwezo wa kusema pale ningewaambia 1 2 3. Uwezo huo unao kwa sababu shule ni ya kwetu. Tumsifu Yesu Kristu. Basi nirudishe kwa baba paroko aendelee kwa zoezi la kukata utepe kuonyesha alama ya uzinduzi rasmi wa shule yetu. Baba paroko, karibu.
Baada ya kukata tu makofi mengi na vigeregere.
Mmoja atuongoze namna ya kuingia na kutoka. Piga picha. Picha nahitaji. Sawa.
Sasa nakuona tu hapo. Akibaki hapa na mwalimu wangu itakuwa shughuli
Kipindi chetu cha LVP TV. Niko hapa katika parokia ya Bikira Maria Consolatha Makabe tukishuhudia katika uzinduzi wa shule ya chekechea. Basi niko hapa mbele yangu niko na mwalimu, atajitambulisha jina lake, anaitwa nani? Mwalimu, habari za saizi?
Nzuri, habari yako?
Salama. Unaitwa mwalimu nani?
Naitwa Ticha Antonia Fidelis Mkamba.
Ndio. Leo tumeshuhudia uzinduzi wa shule yetu ya chekechea. Sijaijua shule hii inaitwaje?
Hii shule inaitwa Bikira Maria Consolatha.
Na nimesikia hapa kwamba wewe ndio umekuwa mwalimu wa kwanza, mwalimu mkuu katika shule hii. Unajisikiaje kwa kuteuliwa kuwa mwalimu mkuu wa kwanza katika shule hii?
Ni kweli kabisa, nimechaguliwa mimi kuwa mwalimu mkuu wa kwanza wa hii shule. Nimefurahi sana kwa sababu ni parokia yangu, na kule nilipokuwa pia nilikuwa nafundisha watoto. Kwa hiyo ninapokuwa huku nyumbani kwangu kabisa nikafundisha hao watoto, najisikia raha sana.
Ulikuwa ni shule gani mwanzoni?
Nilikuwa niko St. Immaculate Upanga, kanisa la Roma.
Okay. Sasa huku umeweza kuacha, umeacha pengo kubwa sana.
Hapana, nimewapa nosi ya miezi mitatu, kwa maana ya kwamba nitakaa pale kwa muda wa miezi mitatu alafu nitaondoka. Naamini kabisa kwamba mwalimu ninayeshirikiana naye kwa kipindi hiki mpaka mwezi wa tatu ni mzuri tu, bado pengo litakuwa halipo.
Amina. Sasa unawaambiaje wanaparokia wa Bikira Maria Consolatha Makabe kufunguliwa kwa shule hii? Unawaambia nini?
Ninawakaribisha wote, pia ninawaambia wote shule ni ya kwetu, kama mwenyekiti alivyosema, shule ni ya kwetu sote. Sio ya parokia, sio ya mwalimu Antonia, ni ya kwetu sote. Wakiwa na lolote ambalo linaweza likajenga shule watuambie. Wakiwa na lolote ambao wanahitaji tufanye marekebisho, pia tunawakaribisha kwa moyo mnyofu kabisa.
Ndugu watazamaji, si kwamba wanaambiwa wanaparokia tu wa Makabe, kwa mtu yoyote mwalimu anasema kwamba mkiwa na lolote mnaweza mkaongea naye, mkafikiana, mkawaleta watoto wenu wakapata elimu bora. Sio bora elimu, hapa tunapata elimu bora. Mwalimu, sisi tunashukuru. Kwanza tumefurahi, tumeshuhudia na sisi pia ni wamoja wapo wakazi wa Makabe, na sisi inawezekana tuna watoto, naweza tukawaleta hapa. Sijajua ada ikoje.
Ada yetu ni nzuri sana, ni ada ambayo kila mmoja anaimudu. Ada yetu ni 730,000, lakini unalipa kwa awamu tatu. Kwa hiyo kila mmoja atamudu. Lakini hiyo haihusishi uniform, yani sare ya shule, alafu pia na madaftari na diary havipo. Ila daftari na diary vitakuwa kwenye bei nzuri ambayo kila mmoja atamudu.
Wapenzi watazamaji, ni kweli mwalimu anachokiongea ni kizuri kabisa, tena ni cha maana. Cha msingi tu kwamba watoto wetu tuweze kuwaleta waweze kupata elimu bora. Tunakushukuru sana mwalimu, na Mungu akubariki kwa kuwa wa kwanza katika parokia hii kuwa mwalimu mkuu.
Amin.
Mungu akubariki sana.
Amina.
Asanteni sana.
Karibuni sana.
Haya. Wapenzi watazamaji wa LVP TV, tumetoka kuongea na mwalimu mkuu wa shule ya chekechea ambayo imezinduliwa leo katika parokia Bikira Maria Consolatha, na tumekutana na mwenyekiti wa parokia. Sasa tunazungumza naye. Mwenyekiti, tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Habari za uzima?
Nzuri kabisa.
Leo tumeshuhudia uzinduzi wa chekechea ya parokia Bikira Maria Consolatha. Inaitwaje chekechea hii?
Inaitwa Virgin Mary Consolata Nursery School.
Nursery School. Mwenyekiti, unaweza ukatuambia hili wazo lilitoka wapi?
Hili wazo lilikuwepo kuanzia muda mrefu, lakini lilishika kasi mwaka jana baada ya mkutano wa pili wa halmashauri ya walei jimbo, tukaambiwa kuwa tusiendelee tu kujenga makanisa bila kutoa huduma zingine. Kanisa Katoliki, unajua kila sehemu inapokuwa inashughulikia swala la kiimani, swala la elimu, swala la afya na mengine hayo. Kwa hiyo wakatuambia kuwa zile parokia ambazo walau zimeshajenga makanisa yamefika sehemu nzuri, waanze kufikiria swala la kuwa na shule za chekechea. Kwa hiyo tukaleta wazo hapo parokiani, tukashirikisha halmashauri ya wale parokia, wakaona ni wazo zuri, na wakasema kuwa kwa nini tusikarabati jengo letu lile ili liwe shule. Kwa hiyo wazo lilizaliwa hapo.
Shule hii imeanza na watoto wangapi?
Shule mpaka sasa watoto waliojiandikisha wapata 20.
Je, unawaambiaje wanaparokia wa Bikira Maria Consolata?
Ya, nachoweza kuambia kuwa hii shule ni ya kwao na ni shule ambayo itakuwa kwenye viwango bora kabisa, kwa sababu eneo lenyewe kama wanavyoliona ni zuri, lakini tuna walimu wazuri, tuna vitendea kazi vizuri. Kwa hiyo tunategemea watoto watakaojifunza hapa, watoto watakaolelewa hapa watakuwa tofauti sana na wanaolelewa sehemu nyingine. Kwa hiyo wazazi walete watoto wao, bibi na mababu walete wajukuu zao kwa ajili ya kusoma hapa.
Asante. Wazazi walete watoto wenu, watapata elimu bora. Mwenyekiti wa parokia ndivyo anavyosema. Tunakushukuru sana mwenyekiti kwa kuweza kuzungumza na sisi. Tunakutakia kazi njema. Mungu akubariki sana.
Amina. Asante.